Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya Habiballah, assalatu wassalamu alayka ya khatamal anbiya'i wal mursalin. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila na rehema zake kwa kutuwezesha kufika siku ya leo, siku iliyopo katika ratiba za harakati zetu za kuchangia maendeleo ya misikiti, lakini sambamba na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mimi kusimama kuzungumzia swala la dini sio taklifu, sio jambo zito linaloweza kutakwa radhi kwa kusimama, bali ni kazi tuliyoichagua kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuhakikisha kwa nafasi ya masiku haya machache tuliyopewa, hizi siku zetu za kuishi tunazitumia katika kuwakumbusha ndugu zetu Waislamu pamoja na sisi wenyewe juu ya jukumu la kuumbwa kwetu. Tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Kwa hivyo kuzungumzia dini ni sehemu ya ibada. Natimiza wajibu wangu wa kuumbwa, lakini pia kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia kusema, basi sio taklifu, ni wajibu. Kutokana na hali ya hewa tutakuwa hatuna haraka ya kuondoka. Manake unaweza ukamtangulia imamu kurukuu, ukamtangulia mpaka kusujudu, ukamtangulia kuja kukaa tahiyatu, lakini huwezi kumtangulia kutoa salamu. Kwa hiyo hata tukisema mawaidha sasa hivi yameisha, hatuwezi kuondoka. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila sekunde na dakika ambazo tutakazokuwa tumekaa hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe, na kwa kila sauti tuliyoitoa kwa ajili ya kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama iwe ni sababu ya kusamehewa dhambi zetu sisi pamoja na wazazi wetu. Lakini salatu ala nabi iwe ni faraja katika dhiki zetu, itufanyie wepesi katika mazito yanayotukabili, itutatulie shida zetu, itutibu maradhi yetu. Salatu ala nabi ni shifa kwa wenye maradhi. Salatu ala nabi ina siri kubwa. Kwa wenye shida mbalimbali, salatu ala nabi inaondoa matatizo hayo. Tuwe baada ya kumswalia mtume hapa, sauti hizi zisiishie hapa. Naona kama hakujawa na utulivu. Ukinisikiliza hiyo sauti ya bati huwezi kuisikia. Nasema sauti zetu za kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallama zisiwe zinatoka kila Jumapili tu au kwenye tahiyatu pale tunapomtakia rehema Mtume, bali tuweke utaratibu katika usiku tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna siri kubwa katika kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maombi yako unayoyafanya unapoyawekea salatu ala nabi, Unamshawishi Allah Subhanahu wa Ta'ala kupokea kwa haraka maombi yako. Nitatoa mfano usiohusiana na tunachozungumza. Katika posa huwa kuna mambo mengi. Kwanza kuna maneno yanayoandikwa, fulani nataka jiko kwa fulani, au nizaliwe kama alivyozaliwa fulani. Lakini pia unatafuta chochote cha kuweka kwenye barua na unamtafuta mtu mwenye heshima. Haya mambo matatu unadhani yanaweza kukusaidia posa yako kukubalika, au sivyo? Wanaume, sio nyinyi, wanaume, si ndivyo? Kwamba haya mambo matatu, maneno mazuri ya kwenye barua, chochote kwenye barua na anayeipeleka barua, unaamini kwamba yanaweza kusaidia familia itakapokaa kujadili, ikisoma maneno, ikiangalia kilichowekwa kwenye bahasha na aliyeileta heshima yake, inaonekana kwa urahisi barua yako itajibiwa. Kwa hivyo hata maombi yetu, sijui nisemeje, maneno ndio yanayopelekea upate mchumba, au ni ile 10,000 20,000 uliyoiweka kwenye barua ya posa ndio inayokufanya upate mchumba, au ni wewe mwenyewe tabia yako, au ni mapenzi ya wewe na mchumba, au ni yule babu au shehe aliyepeleka ile barua. Kipi kinachokufanya upate mchumba? Nimesema natoa mfano usiohusiana tunachoongea, lakini ili mnielewe napozungumzia salatu ala nabi. Inawezekana kwamba mapenzi yako binti anavyokupenda isiwe sababu ya kukubaliwa kwao. Inawezekana kwamba wazazi wasema fulani hapana, huyo hatumtaki. Mwanamke anaamua kujigemza kwa lugha yetu sisi, anahama nyumbani, anakupata, lakini wazazi hawataki. Unapomtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallama, kumswalia Mtume ni ibada, ni kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim.
Kule kumtakia rehma Mtume ni ibada, halafu huyo unayemtakia rehma ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo mawili haya, unapomtakia rehma Mtume halafu ibada yako uliyoifanya imemtakia rehma Mtume, si ndivyo bwana? Ukaweka dua ndani yake, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, wewe ndio tunayekuabudu na wewe ndio tunayekuomba msaada. Barua unayoyafunga maombi, yaani tuseme bahasha yako unayoyafunga maombi yako kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama yana muhuri wa kipenzi chake, kama yana muhuri wa kipenzi chake, yani imepigwa muhuri wa salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ndani yake kwenye maelezo ya dua yako pia ulimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi unadhani dua yako itarejeshwa? Unadhani maombi yako yatakataliwa? Kwa hivyo unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni vizuri na ndio ustaarabu wa kuomba dua, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, halafu weka dua yako, halafu mwisho ifunge tena kwa kusema wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Uone kama maombi yako yatarudi tupu. Tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuendelee sana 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 kumtakia rehema Mtume. Huo ndio ulikuwa mwanzo, kwa sababu tunaendelea na kumtakia rehema Mtume. Sauti zinapopaa kama hivi, mvua ni neema, ni rehema mvua. Mtume sallallahu alaihi wasallama ni rehema, ndio? Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa uwe ni rehma na huruma kwa walimwengu. Akina mama wanayo nafasi kubwa sana ya kuhakikisha wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumtakia rehma Mtume na kuwa mstari wa mbele kwenye salatu ala nabi. Narudia, akina mama wanatakiwa wampende, sote tunatakiwa tumpende sote. Akina mama wanatakiwa wampende zaidi kwa sababu yeye ndiye mtetezi wao wa kwanza katika ulimwengu huu.
Kuja duniani Mtume anakuta mtoto wa kike.